Taveta Lydia Haika ameongoza shughuli ya kusambazia makundi mbalimbali ya wakazi wa eneo bunge la Voi hundi za pesa za kuyawezesha. Mchango huo ulifanikishwa na mwakilishi huyo wa kike Lydia Haika kwa ushirikiano na spika wa bunge la kitaifa Mosses Wetangula akiandamana na viongozi wengine wa kitaifa, ambapo zaidi ya shilingi milioni 5 zilichangishwa. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Baadhi ya wakazi katika eneo bunge la Voi, hasa vikundi mbalimbali, vimeweza kunufaika na fedha zilizoweza kuchangwa katika mpango ule wa kuwawezesha jamii, mchango ambao ulifanyika hapa mjini Voi ukiongozwa na mwakilishi wa kike Lydia Haika pamoja na spika wa bunge la kitaifa ambaye vilevile alikuwa amemwakilisha naibu rais Kithure Kindiki. Tupate kauli za baadhi ya wale ambao wamenufaika, vilevile kauli yake Lydia Haika.
Tumefikiwa na uwazi kabisa. Kuanzia mwanzo tumehusishwa matayarisho ya mchango ya hii pesa na mpaka sasa imefikia pesa imechangwa, na tumekuja tukaelezewa kinagaubaga vile pesa zimechangwa. Na kwa kweli Mheshimiwa Haika tumekuwa tukimsikia na tumekuwa tukijua kazi yake, na tulijua walitufikia mwanzoni tukizungumza, na leo ametufikia kutuletea hiyo mgao ya keki. Nasema katika serikali zote tangu tuanzishe hii chama, leo ndio tumekula 100,000 ya pesa ya serikali na tumesaidiwa kupitia kwa Mheshimiwa Haika. Kwa hivyo members wangu na vile tuko nao hapa wamekubaliana na sisi kwamba Haika ndio mbele mbele mbele, so tunaishi na Haika mpaka mwisho wa dahari.
Tumefurahia sana kuwa na mama Lydia Haika ambaye ndio women rep wetu, tunampenda sana na kwa kweli tumeona kama vijana ameweza kutukumbuka, si leo tu peke yake, huwa anatukumbuka kila wakati, na leo ameonyesha kwamba hii youth empowerment imeweza kutufikia na sisi kama vijana tumefaulu sana. Hii ni hatua kubwa sana na tumefurahia sana kukuwa na mama na vijana. Ukiangalia nyuso zao hapa hivi, ukiangalia vijana ambao nimekuwa nao hapa wanacheka, kumaanisha kwamba wamefurahi sana na hii youth empowerment. Na rais wetu tunakuomba iendelee, tuweze kukuza vipawa vyetu Taita Taveta na pia tuweze kuhamasisha vijana wenzetu. Kuna pia mpango ambao ni vijana kujinyonga katika kaunti yetu. Sasa hii pesa tukipewa itatusaidia kuweza kuhamasisha vijana wenzetu ili waweze kuepukana na masuala kama hayo. Yangu ni hayo kwa sasa. Mama, tunakupenda sana na wewe ni wetu.
Tumeweza kugusa groups ambazo ni za vijana, tumeweza kugusa groups kama hii ni ya Mgange Welfare, tumeweza kugusa ambayo ni group ya matuktuk, tulikuwa nao hapa tukawapatia pesa wana tuktuk. Tuko na group ya bodaboda, tutaenda kuwapatia pesa. Leo jioni hii iko group ya watu ambayo ni ya matatu welfare, tutaenda kuwapatia pesa. Tayari masoko yetu ya Voi, soko ile ya Marikiti, soko ile upper market, soko ile ya chini pale modern market, wote tuliweza kuwapatia pesa na mama mboga walifurahi sana. Ile kitu ninasema tukiwa hapa Voi, mimi mama county nimeweza kuangalia group hata zile ambazo ni watu ambao wanaishi hapa Voi na hata si watu wa Taita, kama group kama Anyola, group kama Muratha, kwa sababu sisi hatuendekezi ukabila hapa, na nimeweza kueleza watu wangu siasa ya ukabila Taita Taveta hatutakubaliana nayo, ndiposa hata wao nimewaweka kama beneficiaries wa hii mpango mzima wa empowerment. Sisi tunaishi na watu wote kwa njia nzuri na kwa njia ya amani, na tunataka hii amani iendelee, na hatutaki jambo lolote ambalo litatatiza amani katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Ile kitu tunataka ni maendeleo, si maneno matupu.
Nam ni baadhi ya kauli kuhusiana na swala zima la kuwezesha jamii katika eneo bunge la Voi. Bi Lydia Haika akisema kwamba ataendeleza shughuli hizi ili kuhakikisha kwamba wananchi wa kaunti ya Taita Taveta wananufaika na mpango wa serikali. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Nam, shukrani sana Julius Mariki.